Hello guys, muko aje? Hope muko poa. Karibuni sana kwa channel ya Nelly. Tafadhali ikiwa hauja subscribe kwa Nelly TV, na kuomba tu kwa unyenyekevu, subscribe to this channel na Mungu atakubariki sana. Sina cha kukulipa ila Mola atakubariki sana. Haigharimu chochote ila inagharimu tu moyo wako uliojaa ukarimu, uliojaa huruma na ulio na utu. Fanyeni hivyo, sisi wote tukaweze kusonga pamoja. Mimi hapa leo wapendwa, roho yangu haiko poa, haiko poa kabisa. Mimi kama fan wa Senior Dev leo hii nimeudhika, nimeudhika, nimekasirika. OCS ametuma video pale, sisi wote tumewatch. Kuna wengine hawajawatch, najua watawatch baadaye, labda wako kazini, but sisi wenye tumekuwa tukiwatch almost 2K people, mumesikiza mambo ya OCS, OCS, OCS. Eh? Then vile OCS anajieleza pale, sisi kama hata sisi sio sisi peke yetu mafans, almost dunia mzima inajua OCS ni muuaji, OCS ananyang'anya watu mali zao, OCS aliua Obanda kutumia Kibet. OCS amefanya mambo mengi, anapea watu bunduki. OCS anapea majangili ya kina Bravo bunduki, ndiye anasambaza mabunduki, kila kitu, maovu yote. OCS aliua bibi wake wa kwanza. Hata mkasikia ule bibi mwingine akisema akimsaliti tu atamuua na mzike kwa ile boma yake, maana alizika, aliua bibi yake wa kwanza. And then unapata fan tu mwenye hizi ziko ni mnakuwa zinakuanga five senses. Unapata fan ako ana support OCS. Eh? OCS penye yako anasafisha jina, anajaribu kusafisha jina. Kama uliona hiyo video na hujaelewa, wacha nikwambie, OCS chenye anajaribu kufanya pale ni kusafisha jina yake. So anajisafisha ili OCS ili DCI Frederick na IPO officer huyo na team Senior Dev wenye wako Lamu waonekane wao ndio wabaya, waonekane wao ndio wenye makosa, kama humjui, waonekane wao ndio wenye makosa. OCS Kilpanyash amesema aje ati Deno alihongwa 50K and then yao wengine mia mia, akina hao vijana wa Senior Dev ati walihonga mia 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 mia. Eh? Nyinyi mliona wapi? Ah ah. Mliona wapi? Ni message gani umeona umeanza kusema Deno ni msaliti? Sijakataa. Kila kitu kwa Senior Dev nao mimi huwa naamini 100%. Mtu yeyote akikuja pale na intention mbaya, mtu yeyote akikuja pale na mission ambayo sio the same na yenye wanafanya, inajulikananga tu wazi, kila kitu inakuwa wazi, kila kitu inakuwa wazi. Ikiwa huyu Kilpanyash alipeana pesa ipeane hongo kwa Deno na hao wengine DCI Fred na nini na nani na nani hao wengine wote, itajulikana my dear. Stop it. Pause. Pause. Itajulikana. Itajulikana. Hauna evidence? Why prove someone guilty when you don't have an evidence? Tulia. Kama Deno amepokea 50K, itajulikana. Kwa senior nako huwezi hepa, itajulikana. Wengine wanasema oh, mbona asishike OCS, mbona asifanye nini, mbona asifanye nini? Yes, hata mimi niko hapa nakubali na ninasema ya kwamba by now OCS anafaa kwenda, pingu inafaa ikuwe kwa mikono ya OCS saa hii. OCS Kilpanyash, pingu inafaa ikuwe kwa mikono.
But inafaa tujiulize, Deno alienda akachukua warrant of arrest. Inafaa tujiulize hivi. Inafaa tujiulize, Deno ako na warrant of arrest ya OCS? Eh? Deno anaweza kuwa amekuja na hizo mani zote zenye mliona hizo, oh, barua sijui za nini wakubwa sijui nini. Anaweza kuja na hizo barua, lakini labda hajakuja na warrant of arrest, akuja muonyeshe OCS warrant arrest na amweke pingu. Hana. Hana. At the same time, kumbukeni OCS, na OCS Kilpanyash ni mchawi. Ni mchawi. Maana Senior Dev ilifaa tokee pale police station ya Nairobi pale Muthaiga. Hapo ndio penye ilifaa Senior Dev atolewe waende na yeye. But huyu jamaa OCS yako na mambo mengi kwa mdomo, inachanganya watu akili. The more anaongea na wewe, the more uchawi unainuka na the more uchawi inakuingia. So wewe utakaa pale umsikize. Nyinyi mtamsikizanga tu inye inaropokwa. Hamuna cha kufanya. Unaona vile uchawi inafanya kazi? Yaani uchawi nyinyi, yaani hata niko 100% sure OCS Kilpanyash ametoa sacrifice. Amesacrifice mtu kwa Mavingumu. Ameshatoa sacrifice. Vile unamuona hivyo. Ili kujifunika. Wakikuja kumshika hawatamshika. But ataongea nao hivi na hawatamfanyia chochote. Hawatamfanyia chochote. Inaweza kuwa hata Deno amerogwa. Mavingumu halali. Inaweza kuwa Deno amerogwa. Hakuna vile ata-arrest nani? OCS amerogwa. Kazi yake ni kusema tu hana makosa. Hana makosa. Anataka amshike na kosa ile yenye inaonekana. Na makosa mingi. Guys, makosa mingi imeonekana. Hadi na ma evidence ziko. Mbona ashindwe kumshika kama si uchawi? Mara ya kwanza mliona vile Elvis na Tycoon walikuwa na behave. Mliona kabisa vile walikuwa na behave pale ndani. Hadi Jay akachukua mshipi akawatwanga. Ndio wakaanza kutulia. Maroho zinatumwa kuconfuse hao watu, acha kusema. Wacha niwaambie, maroho za Mavingumu zinatumwa pale. Hata ni vizuri tu Pastor J ndiye amewashikilia tu hivi kiimani, lakini kama angekuwa Pastor J pale mahali juu mwenye mnasikianga tu uchawi. Pastor J ako pale, yeye ndiye amewashikilia hivi na maombi, yeye ndiye amewashikilia hivi. Bila Pastor J sasa tungekuwa tunaimba tu mambo mengine. Hadi na Mavingumu akatuma maroho zingine za kukataa watumishi wa Mungu kwa Freddy. Wacha niwaambieni, yes, Freddy ako na kiburi kidogo. Ya Wajaluo tu mnaelewa. Lakini kaeni mjue kuanzia saa hii, Freddy Mavingumu ndiye alimtumia hizo maroho za kukataa watumishi wa nani? Watumishi wa Mungu. Maana walijua hawa watumishi wa Mungu wakienda pale, kila kitu itakuwa nywe. Kila kitu itasafishwa. Kila kitu itasafishwa. Walijua hivyo. Mavingumu anajua vizuri sana. Usicheze na maroho. Usicheze na maroho. Maroho za giza usicheze nazo. Zenye wanakuangalianga kwa kioo. Hey, don't play with those things oh. Don't play with those evil spirits. They can finish you. Mjiulize mbona watu saa zingine wanakufianga ndani ya usingizi kama wamelala. Maroho ya vifo inatumwa kwao, wanakufa. Mtu anakuendea kwa uganga, wewe hauko pale, lakini utaangaliwa kwa kioo na wanakuua usiku kama unalala. Mostly vifo ambavyo hao maganga wanafanyanga, watu wanakufanga masaa 8 ya usiku, masaa 9. Maroho za vifo kama hujui. So msianze kusema oh, Freddy, Freddy, Freddy alirogwa. Alitumiwa maroho za kukataa watumishi wa Mungu. That's why mliona akiongea hivyo vibaya vibaya. Hata mimi nikasema risindwe, riswa, riswa, sindwe pepo. Eh? Ni pepo gani imeingia Freddy? Ni pepo gani hii imeingia Freddy amekataa watumishi wa Mungu? Yaani Mavingumu alijua wakienda pale wataharibu kila kitu.
Don't blame anyone. Hata wewe ukikuwa pale kwa ground utashindwa, my friend. Don't blame. Wacha Mungu apigane vita zake mwenyewe. Na Mungu atashinda. So wewe ukiwa hapo vane unasema ati Deno msaliti. It means una support OCS. OCS alisema Devu aliua watoto. Wewe uliona Devu akiua watoto saa ngapi? Waliua watu kwa kamera. Wenye wanasema waliuawa ndio wao wenye wanasumbua kwa Mtume Rashid, akina mfalme. Na Mtume Rashid, tunataka utusaidie hapa. Huyo mfalme ambaye mnatembea naye, wakati koti itafika, aende pale kotini aseme wao ndio waliuawa na hawakukufa, ilikuwa tu rubber bullet, kila mtu ako hai. Yes, atakuwa ametusaidia, amesafisha kila kitu. Na hata asipoenda, evidence ziko, there is evidence. But kama wanataka personal, huyu mfalme aende kule kotini, aende amalize hiyo kesi. Too bad. Mi sipendi hivyo. Don't judge people. Let God judge. Hiyo ni kazi ya Mungu, usijaji mtu. Na hata huna evidence yenyewe, hata ukimpata na evidence, don't judge. Wacha Mungu afanye kazi yake. Yeye ndiye atamjudge, si wewe. Yaani mtu amefanya maovu, mnamrudia sure. Yaani mmenishangaza nyinyi mafans. And then isitoshe, unajaribu kuweka kitu in positive way hadi unaonyesha red card ili huyo mtu mwenye hana macho aoni vizuri aone chenye unaongea, eh? Aone kile ambacho unasema, but huyo mtu unapata ameweka ile statement yako in a negative way. Unajaribu kusema Deno sio msaliti, eh? Jamaa anakuja na kukwambia unasema fulani ni msaliti. Ona tu vile mmerogwa. Comment section wa aki mafans wamerogwa shwari. We need prayers. Pastor Joshua, we need prayers. Sisi hatujakataa Deno kama ako side yao, sisi hatujakataa. But tutulie, mambo itakuwa wazi. Kimfanywacho ndani ya giza, mwishowe kitaonekana ndani ya mwangaza. Msikuwe na shaka, my people. Tulieni. Kujeni polepole. Kujeni polepole. Mimi nimekataa hiyo maneno yenyu hiyo. Una support OCS Kilpanyash. Mtu mwenye anajaribu kusafisha jina side yake hii, wengine waonekane wabaya. Wewe. Bye bye.